Watoto wakiwa na afya njema tunapata maendeleo. Matibabu ni gharama. Tunaweza tukawa tumeandaa kahela ketu kwa ajili ya maendeleo, shughuli za maendeleo, kufuga, kujenga na kadhalika. Homa moja tu hela yote inafanyaje? Inaisha. Na hivyo Mungu awasaidie muweze kuyatekeleza haya. Mimi niwatakie utekelezaji mwema wa shughuli zote za lishe na malezi bora kwa mtoto, tupate taifa bora baadaye.
Kwa siku ya leo tulikuwa na siku ya lishe ya kijiji cha Madudumizi, na tumependekeza kufanya madudumizi kwa siku ya leo ili kuweza kuhamasisha wanajamii wa Madudumizi ili kuondokana na ule shida ya utapiamlo au changamoto ya lishe kwa watoto. Na bahati nzuri wananchi wana mwamko na wametokea kwa wingi, na tunategemea mabadiliko chanya kwamba jamii hii itakuwa imeepukana na maradhi ya utapiamlo na magonjwa mengine ya watoto kutokana na elimu ya leo. Lakini ni tunawakilisha vijiji vingine vyote. Wananchi wanaonisikia hapa tunahamasisha sana kuweza kuzingatia makundi ya chakula, kula makundi 6 ya chakula, kufanya mazoezi, lakini pia kunywa maji ya kutosha na kupumzika. Wakifanya hivyo bila shaka watakuwa na afya bora na wataepukana na magonjwa haya ya lishe, hasa utapiamlo na yale magonjwa ya kuwa na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na pressure. Hivyo basi nitoe rai, unachokula au mlo unaokula ndio una determine au unaonesha afya yako ya kesho. Ukila bora leo utakuwa na afya nzuri kesho.
Siku ya leo tuliungana pamoja na watu wa World Vision kwa ajili ya kuonana na wanajamii kwenye kijiji cha Madudumizi, kuelekezana mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la lishe kwa jamii yetu, lakini hususan kwa watoto wao kuanzia miezi 6 na kuendelea. Lakini hatujaacha pia wale ambao wananyonya, kwa maana ya kwamba waliozaliwa kuanzia miezi 0 mpaka miezi 6. Kwa hiyo tulizungumza nao njia nzuri wakati wa kunyonyesha, lakini vile vile na vyakula mbalimbali kwa ajili ya kuandalia watoto wao ambao wametimiza tayari miezi 6 mpaka miaka 5. Tulizungumza vitu vingi na faida nyingi tulizitoa kwenye unyonyeshaji kwa watoto, kwa wamama, ikiwemo kwa mtoto utamsaidia kumpatia kinga mwili ambazo zitakuwa madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda afya yake kwa ujumla. Lakini vile vile kwa mama ni njia nzuri sana ya kunyonyesha kwa sababu inamkinga kutokana na saratani ya kupata saratani ya matiti. Lakini pia tulizungumzia ulishaji, na maanisha kwamba ulishaji wa watoto vyakula mchanganyiko ambao vinatoka kwenye makundi yote 6 ya chakula, ikiwemo kundi la kwanza, kundi la nafaka, mizizi na ndizi za kupikwa, lakini kundi la pili ni vyakula vyenye asili ya wanyama, kundi la tatu matunda, la nne mboga mboga, la tano tunazungumzia mimea jamii ya mikunde pamoja na mbegu za mafuta, pamoja na kundi la sita ambalo ni mafuta.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa ugeni uliokuja leo kupitia World Vision, watu ambao wameweza kutuwezesha wana Madudumizi kwa mambo ya aina mbali mbali ikiwemo maji, shule za watoto tunaiona hapo, lakini pia leo kutuletea elimu ya lishe. Tumefurahi, wametuongezea uweza wa kupika lishe, japokuwa huko nyuma tulikuwa tunapika lishe, lakini leo tumeongezea uweza mwingine. Kwa kusema hayo, sina mengi zaidi isipokuwa nawaombea dua wakawasaidie na wengine, lakini pia waendelee kutukumbuka na sisi. Asante. Nimejifunza mimi kwamba umuhimu wa lishe ambao unaondokana na magonjwa mbalimbali mtoto akiwa anatumia lishe, lakini pia utaondoa hata udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Lakini pia nimejifunza kwamba mtoto anapoumwa sio kwa ajili ya homa tu kwenda kwa mganga kienyeji, ni vizuri kuandaa kwanza swala la lishe, tusimame na lishe, lakini pia kumpeleka mtoto hospitali pale unapomuhisi.
Kujifunza mambo mengi, hususan kuwatengenezea watoto lishe kwa ajili ya kupata afya bora, kujikinga na maradhi madogo madogo kama vile kuumwa utapiamlo na makundi mengi ambayo tumefundishwa ya chakula, tutayafanyia kazi kama wazazi, tutaenda kushauri na wengine. Basi mambo haya yote tuliyofundishwa tutayafanyia kazi kwa ufasaha zaidi.